Serikali ya Tanzania imeiomba serikali ya China iendelee kuisaidia katika nyanja mbalimbali, hususan sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kuongeza wodi na vyumba vya upasuaji katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili iwe rahisi kupokea wagonjwa wengi zaidi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hayo Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya ushirikiano wa huduma za afya kati ya China na Tanzania. Zaidi, Upendo Michael.
Viongozi mbalimbali wa serikali wamehudhuria maadhimisho hayo, akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje Balozi Dr. Augustine Mahiga na madaktari kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema Tanzania imenufaika kwa kiasi kikubwa na ushirikiano wa China hususan katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kupata madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali kutoka nchini humo, huku mkurugenzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete Profesa Mohamed Janabi akabainisha namna ambavyo serikali ya China inawasaidia taasisi hiyo.
Eneo jingine ambalo tumenufaika kama serikali ni ujenzi wa hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kama tulivyoeleza, imejengwa kwa msaada wa China na hospitali ile yote, na sasa hivi kuna mzigo mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo tumeomba ubalozi wa China, serikali ya China kutusaidia kuongeza wodi na vyumba vya upasuaji katika hospitali ile. Lengo letu ni kuwa na hospitali ya watoto ya moyo, na tunafurahi kwamba tayari ubalozi wa China wamelipokea ombi letu, tunaamini itaweza kufanyiwa kazi.
Dhumuni kubwa ni kuwa na wanaita Center of Excellence kwa ajili ya sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Sub-Sahara Africa, kwa sababu ukichukulia namba ya wagonjwa sisi tunaopasua kwa mfano mwaka jana, sasa hivi ukiondoa Afrika Kusini, wa kwanza ni Namibia na wa pili sisi tunafuatia. Kwa hiyo ni kituo muhimu kwa serikali, mbali na kubana matumizi kwa wagonjwa kupelekwa nje, lakini vile vile imetupa sisi nafasi ya kuweza kufanya kazi.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga pamoja na balozi wa China nchini Tanzania wakabainisha umuhimu wa ushirikiano huo.
That our relationship with China
Mahusiano yetu na China ni katika mambo mengi.
is a multi-faceted.
Sekta ya afya ni mojawapo, ila katika haya mashirikiano mengine China imetambua vipaumbele ambavyo ni Tanzania imeweka tangu uhuru.
The medical sector is only one of them since independence.
Tanzania just won independence, and everything was starting from scratch.
Tanzania ni taifa huru na kila kitu kilianzia chini ili kusaidia Tanzania kuimarisha sekta ya afya.
At this critical time, in order to help Tanzanian friends improve medical conditions and develop healthcare service, and has never stopped thereafter.
Serikali ya China ilituma timu ya wataalamu Tanzania kote, bara na visiwani, na hatukuacha kuanzia hapo.
Serikali ya China imesema ushirikiano wake na Tanzania ni muhimu na watauendeleza katika sekta nyingine ikiwa ni pamoja na kilimo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.